Wezi wa uchaguzi kwa nini? Yani why? Alafu tunakatishwa tamaa na wezi wa uchaguzi. Yani watu wanatia hofu ya uchaguzi. Anajua kabisa hawa ni watoto, hajatimiza miaka 18. Alafu anashirikiana na mwalimu kada wa CCM, anapangisha watoto foleni. Hey, unamhitaji mhalifu wa namna hiyo ambaye unajua kabisa athari yake ni kwamba haya majina ya watoto, wale watoto wanaoandikishwa, niwaambie waandishi, si kwamba eti siku ya kupiga kura watoto wote wataenda kupanga foleni ya kupiga kura. Nia yao sio hiyo. Nia yao iko hivi: wakishaandikisha majina ya watoto, kwa kuwa uchaguzi huu daftari halina picha za watu, lina majina tu. Yale majina ya watoto watapewa watu wazima ambao hawajajiandikisha, ambao kazi yao itakuwa kuzunguka mtaa mmoja mpaka mwingine au kitongoji kimoja mpaka kingine, kwenda kupiga kura kwa majina wanayopewa kwamba kapiga jina hili, huyu mtu exist, huyu mtu tulimweka tu. Na ndio hayo majina vile yanahamishwa huko kwenye vitabu. Kwa haya ni maandalizi ya kuiba uchaguzi. Sasa kwa sababu ni maandalizi ya kuiba uchaguzi, namna ya kushughulikia lazima tushughulike nao kama tunavyoshughulika na wizi mwingine. Hiyo mimi ndio rai yangu kwa umma, tushughulike kama tunavyoshughulika na wizi mwingine. Wakitaka wasishughulikiwe kama watuhumiwa wa wizi, watende haki, waheshimu kanuni. Hilo tu ndio rai yangu kwa wasimamizi, wasaidizi na waandikishaji kwenye vituo. Tendeni haki, msipokee maelekezo ya wizi na udhalimu na uhalifu na nyinyi mkashiriki kuyatenda. Nyinyi ndio mtakuwa maadui wa umma. Watieni moyo wananchi. Wananchi wakiona zoezi inakwenda vizuri, inahamasisha umma kuondoa hofu, kuondoa kukata tamaa, kuachana na historia za nyuma. Sasa kama badala ya kutibu majeraha ya nyuma mnatupa majeraha mapya, alafu mnasema wananchi hawajitokeze, wakati mnawafanya wananchi wasijitokeze, mnahujumu zoezi. Nihitimishe kwa kusisitiza, sababu mnaweza umma ukaona watu wanalalamika sana, na waomba sana, pamoja na malalamiko haya tunayoyasema, tunawaomba muwe na matumaini. Na matumaini yanatokana na ukweli kwamba wananchi mkijiandikisha kwa wingi, pamoja na hujuma zote, lakini wananchi wengi mkaenda kujiandikisha, wananchi mnaweza sasa kwa pamoja tukaelekea kwenye hatua ya kuchukua fomu, kurudisha fomu. Tukamaliza kuchukua fomu, tukaelekea kwenye hatua ya kampeni. Tukamaliza hatua ya kampeni, tukaelekea tarehe 27 kwa wingi wetu, kwa nguvu ya umma, tutashinda kwenye vijiji, tutashinda kwenye mitaa, tutashinda kwenye vitongoji. Lakini mkiingia kwenye badala ya maandalizi, of course asemi ukweli kwa sababu sisi tumekuwa tukifanya maandalizi, lakini kwa nini tunafanya maandamano? Tumefanya maandamano awamu ya kwanza kuanzia kwenda UN mpaka mikoa na kadhalika. Kati ya hoja ukiondoa gharama za maisha, tulikuwa tunataka mabadiliko ya kuwezesha uchaguzi huru na haki kuanzia kwenye mabadiliko ya kikatiba. Kama CCM ingekuwa haina hofu ya kushindwa, maana nasema sisi Chadema ndio tuna hofu ya kushindwa. CCM ingekuwa haina hofu ya kushindwa, ingeachia kuwe na marekebisho ya katiba, kuwe na uchaguzi huru na haki. Lakini kwa sababu walikuwa na hofu, wakagoma kufanya marekebisho. Sasa tukaacha maandamano, tukaanza kuendelea na maandalizi ya kiuchaguzi. Wakaona sasa hawa watu wavurugwe vipi? Ghafla wanaanza watu wanapotezwa, watu wanatekwa, watu wanauawa. Sasa leo ni takriban siku 40 toka Mzee Ali Kibao ameuawa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema. Kama angekuwa hajaacha wosia wake binafsi kwamba asifanyiwe 40, Mzee Ali Mohamed Kibao Al-Buhuri, leo ingekuwa au jana ingekuwa siku ya 40 yake. Sasa mtu ameuawa, eti Chadema iache kuandamana kutaka haki za watu waliopotezwa na waliouawa. Yaani mnawafanya watu wafanye maandamano, afu baadaye mnatumia hayo maandamano kuwabeza kwamba hao walikuwa wanaandamana hawajajiandaa na uchaguzi. Sisi tutafanya yote. Tumeandamana na tumejiandaa na uchaguzi. Na kwa sababu tumejiandaa na uchaguzi na kwa sababu wanaogopa kushindwa, ndio maana wanaanza kufanya vitendo vya kuhujumu zoezi la uandikishaji. Wananchi msikate tamaa. Hujuma zinazoendelea ni ishara ya